Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdurrahman amewataka wanasiasa kufanya siasa zenye hoja za maendeleo kwa Watanzania na kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Amesema hayo alipokutana na wanahabari mkoani humo.
Tamko la wana CCM mkoa wa Tanga la kumpongeza na kumuunga mkono mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha demokrasia nchini leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ndugu wanahabari, ndugu wanachama wenzangu wa CCM, ndugu wananchi wote wa mkoa wa Tanga, nianze kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wanahabari, leo Chama cha Mapinduzi kimewaita ili kuongea na wana CCM na Watanzania kwa ujumla juu ya mambo makubwa mawili ambayo mpendwa wetu Rais kayapanga kwa upendo mkubwa sana kwa Watanzania na kwa vyama vyote nchini, mambo ambayo ni muhimu sana katika taifa letu, nayo ni kama yafuatayo. Kwanza, kukubali maridhiano ya mazungumzo baina ya serikali ya CCM, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa vipatavyo 18 nchini. Pili, kuridhia na kukubali yeye binafsi na chama chetu juu ya kuruhusu kazi ya kuimarisha siasa ya vyama vyote nchini kuendelea bila upendeleo kwa kuruhusu mikutano ya hadhara hivi karibuni alipokutana na vyama vyote tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ndugu wanahabari, mimi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, kwa niaba ya wana CCM na wananchi wote wa mkoa wa Tanga, tumetoa pongezi nyingi sana kwa hatua hii ambayo imeonyesha kuwa rais wetu ni mtu mwenye hofu ya Mungu na amejua na kuelewa kwa busara za hali ya juu kuliongoza taifa letu na wananchi wake wote. Ndugu wanahabari, mchakato huu ulianza kwa mazungumzo ambayo yalipelekea kuunda kikosi kazi kilichofanya kazi kwa weledi na ustadi zaidi ili kutoa maoni na ushauri namna ya kufanya siasa baina ya vyama vyote nchini. Kazi hii haikuwa rahisi kama tunavyoweza kuwaza na kufikiria. Ilihitaji uongozi makini na wenye busara za kiuongozi ili kupokea na kufanya maamuzi ya juu, kuridhia kuanza siasa kwa usawa kwa vyama vyote. Katika hili mimi na wana CCM wenzangu tumesema hongera sana mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maono ya mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania yamejikita katika mawazo makubwa muhimu sana: maridhiano na ustahimilivu katika mabadiliko ya kujenga umoja na mshikamano baina yetu sisi kama Watanzania, na wana CCM tunapaswa kumpa ushirikiano mkubwa ili kufanya jambo hili kuwa na ukweli na uwazi, ili kila mmoja wetu afaidi matunda ya mawazo ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kupokea maoni ya kikosi kazi hicho kilichokuwa kikiongozwa na makamu mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ndugu Abdurrahmani Omari Kinana, alitafakari na kushauriana na chama chetu na hatimaye maamuzi yakafanyika na kutangazwa rasmi kuwa sasa mikutano ya vyama vya siasa ruksa, na tumesema asante sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, asante sana kwa uongozi uliotukuka. Ndugu wanahabari, kwa muktadha huo Ndio maana leo CCM na wana CCM mkoa wa Tanga na wananchi mkoa mzima wa Tanga, kwa niaba yao ninasimama hapa mbele yenu nikifikisha na kuendeleza furaha yetu katika jambo hili muhimu sana na lenye tija kwa maendeleo ya Watanzania na wapenda amani miongoni mwetu. Vile vile tunaendelea kusema sisi Wanatanga tunaelekeza mawazo yetu na nguvu zetu katika kulisimamia na kuliishi tamko hili ambalo ni dira ya maendeleo ya siasa zetu. Ndugu wanahabari, sisi mkoa wa Tanga, chama na jumuiya zake tumelipokea kwa furaha na kwa kiwango kikubwa sana suala hili, na kwa sasa ari yetu, mawazo yetu ni kuimarisha chama chetu ngazi ya chama, ngazi ya tawi hadi mkoa kwa vikao na mikutano ya hadhara ili yawe kulenga kutoa ufafanuzi juu ya maendeleo ya Watanzania. Vile vile niwaombe sana Watanzania na wana CCM wa mkoa wa Tanga kupokea jambo hili na kufanya siasa ya mfano, kukosoa na kukosolewa, ili kuwafanya Watanzania kuwa wamoja, kuimarisha zaidi maisha yetu yawe bora kwa kila mmoja wetu.
Juma Mngano, Mwambela Online TV, we represent you.